Sasa basi, katika vitu vyote tunakutana na maneno mengi zaidi, lakini neno kubwa siku zote, iwe mzazi, mlezi, ndugu, jamaa, utakuta atakusihi tu muombe Mungu, au sio? Sasa unaweza kujikuta unapenda kumuomba Mungu wakati gani? Wakati uko na raha, wakati wa shida, au kuna nyakati unamsahau kabisa, inategemea na mazingira uliopo. Karibu sana kwenye exclusive interview, tuko na Abigael Mkamburi, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Kenya. Ameachia project yake mpya inaitwa Nikumbuke, ambayo nyimbo nzuri sana ukisikiliza, video quality, audio nzuri, ina ujumbe mzuri. Sasa tuko hapa kupiga naye story kidogo, tujue nini kimemsukuma kufanya nyimbo za Injili, safari yake kutoka Kenya mpaka Tanzania. Karibu mgeni.
Asante sana.
Hongera kwanza, alafu pole na uchovu wa safari, lakini pia hongera na safari ya kutoka Kenya kuja Tanzania kufanya muziki wako.
Asante sana, nashukuru. Nimepata mapokezi mazuri, nimekaribishwa vizuri, nimekula vizuri. Kwa hivyo Watanzania wako juu. Nashukuru sana.
Mbali na muziki, kitu gani ambacho kinakuvutia kwa watu wa Tanzania?
Ile kitu inanivutia hapa ni holiday. Unajua kwanza mimi kuja hapa kwa wakati nataka kupumzika, tumechoka, tumefanya kazi mwaka mzima. Kwa hivyo kila mwaka mimi kuja holiday hapa Disemba hivi, nikiwa na anniversary yangu na mume wangu, mimi kuja kujivinjari ama kupata burudani kidogo hapa Dar es Salaam, Zanzibar. Kwa hivyo Dar es Salaam naipenda sana, najisikiaga niko nyumbani, hewa safi, chakula kizuri, watu wazuri, yani nasikia vizuri. Kwa hivyo napenda mali hapa.
Asante, tunajisikia vizuri sana wa Tanzania. Mgeni anapokuja anafurahia mazingira ya nyumbani, ukarimu, upendo, undugu fulani hivi ambao unatuunganisha sote kwa pamoja, tunakuwa tunaishi. Mimi najua wewe ni mwanamuziki wa siku nyingi wa nyimbo za Injili na una project nyingi sana umefanya, lakini kwa sasa tuna project yetu inaitwa Unikumbuke. Ni nyimbo ambayo ina hisia kali, uandishi mzuri. Nitamani kujua wazo la Unikumbuke lilikuja wapi. Nyie watumishi nyie pengine wao mnaota bana. Umelala ukaota ndoto, niimbe, au ulikutana na kitu njiani, au wakati unasoma Biblia ukaona mstari ukakuvutia. Story ya hii nyimbo Unikumbuke imetokea wapi?
Okay, nikumbuke ilikuja wakati nilikuwa napitia changamoto mingi na shida nyingi sana. Na nikawa niko na tabu mingi sana nilikuwa napitia za kimwili, yani nilikuwa nasikia niko mgonjwa, na pia nilikuwa napitia changamoto za kibiashara. Sasa ikawa katika hali ya mapumziko nimeomba hiyo wimbo, Mungu akanipatia. Mimi pia naandika hiyo wimbo, nimeiandika mwenyewe.
Mwenyewe.
Mwenyewe nimeiandika mwenyewe, Mungu amenipatia hiyo wimbo. Na katika ile hali nilikuwa napitia changamoto za kibiashara, za kimwili, Mungu nikapata wimbo kwamba Mungu anikumbuke, na imetoka kwa Jeremiah chapter 17 verse 11 kwamba Mungu akukumbuke na kuepushe na maadui wote. Kwa hivyo hiyo wimbo imetoka hapo, na ashuke na uwepo wake aweze kukujaza na nguvu ili uweze kushinda vita zote, maana vita ni mingi. Kwa hivyo hiyo wimbo ilitoka hapo kupitia zile shida mingi sana nilikuwa napitia za kifedha na za kimwili.
Asante, na mimi pia Mungu unikumbuke.
Amen. Amen. Atakukumbuka.
Amen. Asante, asante sana. Unaamua kutafuta soko, kuunganisha soko la Afrika Mashariki. Unajua tuna East Africa Community.
Yes.
Sasa tunakuja katika masuala ya muziki. Na sisi pia tunaangalia hata waimbaji wetu wa Bongo Flava wakipata show Kenya, wakipata media tour Kenya, ni kitu ambacho wanaona kwao ni kikubwa, wataposti, watashare na vitu vingine kama hivyo.
Yes. Kabisa.
Kwa nini unatafuta soko la Tanzania ulisogeze, uunganishe? Umeona yani muziki wako unautafutia soko la Tanzania, kwa nini umeangalia kwa engo hiyo?
Nataka pia wabarikiwe. Unajua kwanza hii inafanya mimi ni huduma. Siwezi sema mziki imenipatia pesa. Hata kwanza sijapata pesa zozote kwa mziki. Kwa hivyo hii ni huduma, nataka watu wabarikiwe. Hata ile, yani ile message ama message, hiyo message tunapata kwa hiyo.
Watu wapate kujifunza kupitia labda nyimbo zako na tunzi unaofanya.
Na pia inaweza ikahudumia mtu kiroho. Unajua kuna watu wanapitia changamoto mingi za kifedha, za kimwili na hata za kindoa. Watu wako na shida nyingi. Kwa hivyo mtu akisikiza hiyo mziki itamhudumia mpaka ndani ya nafsi yake. Kwa hivyo tunataka huduma ifike hapa. Maanake si Kenya peke yake, hata hapa huduma ifike juu. Hata kuna wanamuziki wa sifa na utukufu wanakuja huko Kenya na tumewapokea vizuri. Kama Rose Mhando tunampenda, Christina Shusho, Joel Lwaga, Walter Chilambos, au wote tunawapenda, na hata Goodluckgozbert tunampenda sana Kenya, tunapenda huduma zao. Kwa hivyo hata sisi tunataka huduma zetu pia ziingie hapa. Tuungane, tukue kitu kimoja na watu wahudumiwe kupitia mziki.
Mpango wako ni kuachia album au unaacha tu nani hizi single single single?
Kwanza hii wimbo hii Unikumbuke nimeifanyia hapa hapa Bongo, mnaita Bongo, na video pia ni hapa hapa.
Unikumbuke. Sawa, Bongo ndio.
Na naweza sema kwanza, acha niongee kuhusu hiyo audio, imefanywa vizuri.
Professionalism iko juu, coordination perfect, timing mzuri. Yani hatujasumbuana na audio producer wala auditor. Kila kitu kiko mzuri, yani nime on point.
On point.
Unanielewa?
On time.
On time, on point.
Sawa sawa.
Kwa hivyo madirector huku, maproducer, big up, mko sawa na muendelee hivyo hivyo. Mapokezi on point. Ehe, unaona? Kwa hivyo hata nimefanya wimbo zingine tatu hapa hapa Bongo na video sijui kama nitafanyia hapa, Mungu akinisaidia na fedha ama akiniwezesha, labda nitafanyia hapa ama nitafanyia kule, lakini ningependa nizifanyie hapa, maanake najisikia sijui kwa hii anga yenyu nasikia ni kuko kuzuri, nasikia niko nyumbani, nasikia hii anga iko vizuri, sijui kuna nini,
Mungu yuko Tanzania. Sio hata corona sisi tushafukuza. Kwa hiyo sisi tunaye Mungu Tanzania.
sijui kuna nini kwa anga lenu, lakini liko vizuri eh?
Tumebarikiwa.
Anga liko shwari, unanielewa?
Sawa sawa.
So nimependa sana kwanza mapokezi, heshima iko juu, nakwambia, yani sijui niseme nini, I'm humbled yani.
Hapo hapo inatosha. Sisi tunashukuru sana. Nimekusikiliza vizuri katika utunzi wako na uimbaji. Namuona mtu kama Christina Shusho, kama Martha Mwaipaja hivi. Labda nitamani kujua katika hao nani ambaye wewe kwako ni best.
Okay, wakati Christina Shusho alikuwa anatoa nyimbo zake nilikuwa namsikiza sana. Yani wimbo zake zimenihudumia. Mwaipaja musikiza wimbo zake si nyingi vile, lakini zile zishanihudumia ni kiukweli.
Shusho.
Shusho ashanihudumia sana. Yani nikisikiza wimbo zake mi huwa napata kiwango fulani kiroho. Nasikia nimepanda juu kidogo. Stairs.
Nice.
Naelewa? Nasikia spiritual dimension, wacha nitumie kimombo kidogo, spiritual dimension ina take off kiasi. Unaelewa? So amekuwa akinibariki
Asante. Sasa tumesikia mwenyewe kuna waimbaji wa gospel ambao Tanzania pia wanakuvutia.
sana.
Kuna vijana wetu akina Good, ni vijana wadogo ambao wanafanya vizuri sana, Joel Lwaga.
Yes.
Haujafikiria kufanya collab yoyote na pengine labda mwanamuziki wa kike wa Injili au mwanamuziki wa kiume wa Injili?
Hapa Bongo.
Yeah.
Unajua bado mi sijakaa sana kwa mambo ya muziki ya Injili. Nimekuwa nikiimba kanisani, ndio sasa nimeanza kutoa muziki kama miaka 3 hivi. Kwa hivyo labda tukiendelea kwa mapenzi ya Mungu ama kwa neema ya Mungu niweze kupata kolabo, naweza fanya na wao. Siwezi kataa kolabo. Unaona? Lakini kwa sasa sijapata bado. Lakini ikikuja na iwe ni neema ya Mungu, tutafanya.
Nice. Kwa sisi wa Tanzania huku kuna baadhi ya watu wanaona kama waimbaji wa nyimbo za Injili ni kama wafanyabiashara fulani, sio ile passion kwa ajili ya huduma na hivyo. Kwa nyinyi Kenya mnachukuliaje? Na wewe mwenyewe naona kama unaimba kama ni passion, sio kama biashara sana. Kwa hiyo Kenya nyinyi mnaichukuliaje? Kama kuna vitu kama vinakengeuka maadili, labda uvaaji wao, labda wanazidisha mikogo fulani, yani mpaka mtu walokole gani, mbona kama wanazidi sana. Kwa nyinyi hiyo mnaichukuliaje?
Okay, unajua Kenya huko tuko na kategori mbili, tuko na gospel entertainment na tuko na gospel ministry.
Yeah.
Hizo ni vitu mbili tofauti. Wale wanafanya gospel ministry na wanafanya wimbo za sifa na utukufu, na hao wanafanya huduma. Hata unaweza ukamuita umpatie pesa usimpatie pesa, atakuja na hudumu na aondoke zake. Wale wako kwa gospel entertainment, kwanza wanatumia kiki, wanatengeneza script, wanaweka story, wamefanyika hivi nani gospel.
Entertainment, yeah.
Si hatuongei kuhusu secular. Wanatumia hata kiki. Hii kiki mnaongea hapa Tanzania, wanatumia hizo kiki zao.
Ndio.
Na yes, kabla hajatoa video kutakuwa na matukio mingi sana.
Tengeneza matukio fulani ili waongelewe nini? Ndio.
Alafu tena ukimwita pale akuje, let's say uko na seminar ama conference, umwite, lazima kwanza mkubaliane mambo ya pesa na atakuwekea kiwango fulani, akuje umlipe ndo afanye huduma. Kwa hivyo wahudumu wa ministry ya gospel, ya ministry, yani gospel ministers, hatuweki pesa mbele, tunaweka huduma kwanza, tukuje tuhudumu. Kile unaona unipatie sawa, ukiona usinipatie, Yesu ananilipa bado. Kwa hivyo hizo ni vitu viwili tofauti sana. Hata kuvaa kwao, vile wamejiweka hata kwa mitandao, showing off, kuonesha maisha yao, vitu kama hizo, it's very different. Kwa hivyo hizo ni industry moja, lakini imegawanywa mara mbili.
Sawa sawa.
Ndio.
Bana, unaweza ukaingia YouTube ukaandika Abigael Mkamburi uka search pale Unikumbuke. Ni nyimbo moja nzuri sana. Labda tutegemee nini katika message zako utakapokuwa unapata, sijui tutumie neno gani zuri, yani zile idea unapokuwa unazipata ndio utakao unaachia, au umetengeneza tu platform kama baada ya miezi miwili mitatu Achia nyimbo au utakuwa unaachia nyimbo kwa sababu ya kusudi fulani?
Okay, kuna nyimbo bado nimetayarisha. Kama hapa Bongo kuna wimbo kama 2-3 hivi ambazo ziko tayari kwa studio zinaendelea kutayarishwa. Na wimbo zinakuja, lakini hizo wimbo wanafaa watarajie ni wimbo za sifa na utukufu. Mimi nafanya praise and worship. Praise and worship ndio mimi nafanya. Kwa hivyo ni wimbo za sifa na utukufu ndio mtatarajia, hizo ndio mtapata kutoka kwangu. Na tunaendelea kufanya kazi na watu wa Bongo hapa, tukipromote kazi zetu hapa na pia tukiwa promote huko Kenya. Manake hii wimbo, mimi wimbo zangu zinachezwa kwa station zote. Hata Citizen inacheza wimbo zangu na ni TV station kubwa sana Kenya. Hata East Africa inaheshimika sana. Kwa hivyo unaona wale watoto wameshiriki katika hiyo video, katika audio, hata nyinyi wenyewe mnanifanyia interview, itawapanulia mipaka yenu. Kwa hivyo msione ajabu wasanii na ministers wakikuja hapa Bongo kufanya kazi zao. Kwa hivyo tunapanua mipaka. Kwa hivyo mambo mazuri yanakuja.
Mimi nashukuru kwa muda wako, labda chochote ambacho pengine sijakuuliza, labda ungependa kushare na watu wanaokuangalia, sio Tanzania, duniani. Unajua mambo duniani siku hizi dunia imekuwa kijiji. Ni kitu gani ambacho ungependa kushare nao?
Mimi nataka kuambia mashabiki wote na dunia mzima kwamba Mungu anawapenda na Yesu alikufa kwa ajili yao. Kwa hivyo tutayarishe mioyo yetu, maanake anakuja hivi karibuni. Tujiweke tayari, maanake anakuja kuchukua kanisa ambalo ni takatifu na ni kanisa safi. Kwa hivyo tukae katika maombi na tuombeane na tupendane. Na kwa Watanzania nawapenda na washukuru sana kwa mapokezi. Chakula chenyu ni kitamu. Nimefurahia sana na naendelea kufurahia hapa Tanzania sana. Asanteni sana.
Kwa wale sasa mashabiki ambao wanakufuatilia labda katika mitandao ya kijamii, wangeweza kukupataje kwa mawasiliano zaidi?
Wanaweza wakanipata kupitia kwa Facebook, Messenger. Unaweza tuma ujumbe kwa Abigael Mkamburi. Instagram niko Abigael Mkamburi, Twitter ni Abigael Mkamburi. Kama unataka maombi, unataka counseling, unataka kazi yote ya maombi tu, sisi tunafanya huduma. Tuko na huduma yetu inaitwa Chapel Hill Ministry, iko Ongata Rongai, Nairobi. Ni kanisa. Kwa hivyo kwa maombi, kwa counseling, prayers, kila kitu unaweza nitumia message, alafu tukiendelea kuongea naweza kupatia namba ya simu, lakini huwa siweki simu yangu kwa mtandao kwa sababu ya kupigiwa simu na watu wengi. Kwa hivyo ukitaka huduma yote ya kimaombi unaweza ukapata. Wewe tu tuma ujumbe kwa Facebook, Instagram, Twitter, nitapata na tutawasiliana na tutaweza kufanya huduma zetu.
Mwinjilisti, kuna mchungaji, kuna nabii, kuna mtume. Labda baadaye unaweza tukakuona wewe unasimamia upande gani hapa. Maana kama una kanisa unafanya hizi huduma, Mwenyezi Mungu anaweza akakuza kitu ndani yako.
Ngaje huwa nafanya hiyo time to time. Lakini sana sana ile huduma yani niko na nguvu sana, yani kwa sai ni hii ya sifa na utukufu. Lakini upande wa uchungaji ndio naweza, mimi wanafanya wakati pastor ametoka na mshikilia upande wa uchungaji. Yeah.
Asante. Tulikuwa na Abigael Mkamburi, tumepiga naye story nyingi, umejifunza vitu vingi. Ni mwanamuziki ndugu yetu kutoka 254 plus ya Kenya, yuko Bongo Tanzania. Ulikuwa na mimi naitwa Kishua, karibu kwenye Concept TV. Usiache kutufollow Instagram Concept, Instagram, Twitter, Bongo Magazine, ukasoma stories zetu ukajua vitu vingi. Karibu sana.